E bwana, noma kweli, noma sana. Hii ni hatari lakini salama. E bwana, hatari lakini salama. Nadhani bado ni mwendelezo wa kuhakikisha team WCB wanaendelea kukamata usukani kama kawa kama dawa ambao wao wameutangaza, na usukani huu wanaukamata kuwa kwenye trendi wasioweza kushuka, trendi namba moja. Yaani wamesema wao watakuwa wanabadilishana tu gia. Kama leo ni msanii huyu, kesho ni msanii mwingine. Lakini niseme comeback ya msanii Lavalava imekuwa kubwa sana, kwa sababu utakubaliana na mimi, kuna muda kidogo watu walikuwa wanaongea ongea bwana, Lavalava kimya, Lavalava hayupo, Lavalava kuna shida gani, Lavalava WCB huenda labda wakampunguza kwa sababu ya kuto kufanya kazi na kazi zake zika hit kwenye mitaa na vitu kama hivyo. Lakini mwaka huu hivi karibuni ameweza kukata kiu hasa kwa mashabiki zake, kiu ya kuweza kuachia ngoma inayoitwa Tajiri. Tajiri bwana, ina hit sana ukienda sehemu za starehe, kwenye media station, media house, bwana, watu wanachapa sana Tajiri. Tajiri inalia sana, lakini inaonekana hataki kupoa naye Lavalava. Na Lavalava bwana, kwenye ukurasa wake wa Instagram almost masaa 2 amepita, Lavalava ameweza kujaribu kuonyesha kwamba kuna haja ya kuendelea kuipambania hili kombe ambalo ameshalianza kulipambania. Ameweza kuposti moja kati ya kionjo cha wimbo unaonekana ni mpya ambao amemshirikisha mwanamuziki ambaye ni CEO au niseme bosi wake wa WCB Diamond Platnumz, na moja kati ya caption ambayo ameweza kuitumia nitapata nafasi ya kuweza kuinukua hapa kwa niaba yako ili uweze kuona kile ambacho msanii Lavalava ameweza kukiposti hasa kwenye mtandao wake wa kijamii. Lavalava ameandika hivi kupitia kwenye Instagram: saa 6 kamili usiku leo, mimi na Simba Diamond Platnumz akamtagi, tuna kikao maalum kwenye platform zote, na kikao hicho tutakizindua rasmi kitambaa cheupe Sinza leo, au sio bana? So far ni namna ambavyo unaweza kuona muziki una competition na nafurahi kuona kwamba wasanii hawa wanaendelea kuhakikisha hii game ya muziki wa Tanzania hailali, yani inakuwa inaamsha amsha. Lakini mara baada ya posti ya Harmonize nikapita pia kwenye ukurasa wa Instagram pia wa Diamond Platnumz, naye Diamond ameposti kitu kama ambacho amekiposti Lavalava kwamba 6 kamili usiku leo mimi na Lavalava tuna kikao katika platform zote, na kikao hicho kitazinduliwa rasmi kitambaa cheupe Sinza, kikiongozwa na Lavalava na wanakamati wote kwenye kikao pale. Sasa nikakutana pia na comment za Mose Iyobo niliiona pale, akaandika Pancho the Brand, tulieni na vitu kama hivyo. Nadhani alikuwa anawatuliza hao watu, na moja kwa moja nimesema kwamba ni mwendelezo wa kazi, hasa kazi kutoka WCB, lakini pia inaenda kuwa chachu na hasira pia kwa rebo zingine, hasa kwa wasanii pia wengine ambao wanafanya vizuri Tanzania, kwamba wasilale, yani kwamba kuna watu wanafanya, kuna watu wako serious na wanawekeza muda na kuachia vyuma mara kwa mara au mfululizo. Bwana, mimi naitwa Kaiza Badnamba Mtumbadi, unaendelea kuenjoy kuitazama hii na kunisikiliza mimi kupitia hii inaitwa Jof Info. Endelea kuenjoy hapo.